Naam, niambie.
Uzi kama vipi? Utaniambia wewe kwa upande wako umeuona na umeuonaje?
Naam.
Utaniambia kwa muda wako lakini.
Mimi nilishaahidi Jessica Mhagama kwamba Simba wangetoa zile za pre-season, basi mapema sana ningekuwa nimezama ndani ya jezi za Simba, na leo ningekuwa niko vizuri kabisa hapa nikijimwaya mwaya bila shaka ya namna yoyote, bila hofu, lakini ni zile zile tu.
Ungenunua bila wasiwasi. Zina mabadiliko. Branding yake. Si ndo mabadiliko yenyewe? Zinabadilika kulingana na michuano ambayo inachezwa.
Ile beji ile ya CAF
Lakini pia kwenye eneo la udhamini kuna watu mwanzoni walikuwa hawatumii zile nyingine, wadhamini wale, lakini sasa hivi
ni wadhamini hawa kubashiri nini
wanapita nazo hizi.
Sio mbaya, lakini mwisho wa siku kubadilisha mdhamini na kuweka designing.
Na wenyewe ni ubunifu, unajua. Huu ni ubunifu kwa sababu wakati wengine wanataraji utakuja hivi, wewe unakuja hivi.
No.
Yaani mradi tu kuwachanganya.
Unajua Jessica, issue si kutoa jezi mpya zenye design mpya, lakini issue ni kwa nini msimu huu hawajatoa. Swali la msingi liko hapo. Msimu uliopita walitoa, iliyopita walitoa, kwa nini msimu huu?
Je, ni utaratibu mpya au nakala zilikuwa nyingi?
Simba watuambie, ni utaratibu mpya ama kuna changamoto sokoni? Mzabuni mpya amepata hasara, ameona kwamba tuende na hizi hizi tu, au ni matakwa ya mzabuni?
Au ni matakwa ya mzabuni pia?
Naam,
Mimi kwa nilichosikia na nilikiverify baada ya kuona pia mwenzetu mmoja Jemedari amepost pia kwenye Instagram yake jana.
ndio. Ndio, naam,
Unajua Mkai, kuna utaratibu wa kufanya mambo
okay
na sisi wa Tanzania wote tuna utaratibu wetu wenyewe.
kabisa,
Unajua jezi huwa kikawaida unakuta kuna timu Simba, Yanga, Maazam wanaingia mkataba na kit manufacturer, wanalipwa fedha kwamba bwana, sisi ndio tutakuwa tunatengeneza jezi na kuuza.
ndio, ndio,
Sawa. Sasa mara nyingi huku Tanzania huwa kuna utaratibu wa tofauti. Either timu inafanya hivyo yenyewe ama timu inafanya hivyo na mtu ambaye timu inaweza ikampangia masharti na yeye akakubaliana nayo.
ndio, ndio,
Sasa normally unajua hizi kampuni za kutengeneza jezi zina utaratibu wake na tushawahi kuzungumza hapa.
ndio.
Kwa mfano, unaona jezi ambayo Man United wametengenezewa na Adidas msimu huu, ama Chelsea mnavaa jezi ya Nike, au sio?
Yeah.
Hizi ni jezi ambazo zilidesainiwa miaka miwili iliyopita. Umeelewa? Na maana yake sasa hivi mwaka 2025 jezi inadesainiwa sasa hivi ni ya mwaka 2027.
Zimewekwa tu pale zinasubiri kutolewa.
Yaani huwa wanajipa hivyo nafasi ili kuepuka logistical nightmares, kwa sababu nadhani kuna wakati umeshawahi kusikia Simba hapa wanakuambia mzigo umechelewa.
Ya, ni kweli.
Mzigo unachelewa kwa sababu mnafanya kila kitu mwaka huo huo. Sasa wenzetu kwa sababu wanaangalia mbali na kuangalia
Wako mwaka wa mbele.
njia bora kabisa ya kufanya vitu, kuepuka, manake unajua haiwezi kuingia akilini Mkai, timu kubwa kama Yanga au Simba wanakwambia, wanapanga labda tarehe kwamba bwana jezi zitaingia sokoni tarehe 13 Julai, alafu unaambiwa bwana mzigo au unajua hizi safari, kwa mfano kitu kinachobebwa na meli baharini, hali ya hewa inaweza ikabadilika muda wote, container linaweza likazama.
Ya. Mzigo umekwama bandarini. Ya. Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, nadhani ushawahi kuona video zile Magunga kwenye TikTok, hali ya hewa baharini imebadilika, kuna mawimbi makubwa, container linazama. Huwa inatokea namna hiyo.
Ndio.
Sasa kama wewe umejipa nafasi ya miaka miwili kama wanavyofanya hizi kampuni kubwa, kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Maanake kwa mfano kama mmeweka oda ya jezi za mwaka 2027, container likazama mwaka 2025, maana yake mna muda wa kurescue situation na mwezi kuchelewa kuingia sokoni.
Ndio.
Sasa sisi hapa kwa sababu tuna utaratibu tofauti, ndio maana imekuwa hivyo kwamba kuna muda jezi zinaweza zikazinduliwa kwa msimu mmoja hata jezi 8, na mara nyingi zote zinakuwa ni za wakati huo huo, even though kuna wakati
Na Yanga ndio wanaongoza kufanya hivi.
Huo ndio ukweli, sio kwa ubaya.
Even though of course wamewahi kufanya hivyo na wamefanya hivyo tena sasa hivi.
Ndio.
Kuna siku Sheria Ngowi alihojiwa, nadhani alikuwa anahojiwa kwenye Desela, nadhani kwenye Kasri.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Akasema wakati huo, nadhani kwa mwaka jana ile, akasema kwamba yeye ana jezi mpaka ana design za jezi mpaka mwaka 2027. Ndio utaratibu wa kampuni kubwa zinazotengeneza hizi jezi ndio huko namna hiyo, na ndio maana unaona mara nyingi kuna ile hali ya kuzindua jezi inakuwa haina changamoto.
Yeah.
Ikifika kwa mfano timu kama Arsenal, mechi ya mwisho ambayo inachezwa kwenye ligi kwenye uwanja wa nyumbani, hiyo siku wanavaa jezi za msimu ujao.
Naam.
Umeelewa?
Jeff umechagiza vizuri. Nafanya jitihada za dhati hapa kumtafuta Ahmed Ali, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tuzungumze naye mengi mengi kweli kweli juu ya mambo ya huko nyamani, kabisa kabisa.
Yeah, sasa yeah. Kwa nilichosikia mimi ni kwamba Diadora ambao ndio wanatengeneza jezi za Simba wakawaambia kwamba sisi huwa hatuna utaratibu wa kufanya kazi in short notice.
Naam. Ndio. Ndio. Oh.
Kwamba yani ndani ya msimu huu tushatoa jezi hizi hizi alafu tutengeneze zingine.
Ndio.
Kwa hiyo na nadhani Simba wameona hiyo ina make sense kwa sababu sio juu yao kutengeneza, wao kazi yao ni kuapprove tu kwamba bana design hii sawa tutakwenda nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi iwe hivyo. Na nadhani kama wameamua kufanya hivyo it's a good thing kwa sababu kwanza inapunguza changamoto nyingi sokoni kwa sababu jezi tayari zimeshatoka. Kwa hiyo yule ambaye ana mzigo wake anauza. Unajua pia shida ya kuzindua jezi mpya Magunga ni kwamba kama kwa mfano mzigo wa jezi za zamani bado upo, ule mzigo unaweza ukawa ndio shughuli yake imeishia hapo.
Hatari ni kweli.
Au ukauza kwa bei rahisi zaidi.
Kwa sababu kitu kipya siku zote kina thamani kuliko kitu cha zamani.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe ukizindua jezi mpya kwa mfano kama hizi za Yanga zilizozinduliwa,
Yeah, lakini
Okay, sawa sawa.
watu watazifuata hizo kuliko
Ahmed Ali akiwa sawa sawa tutazungumza naye hapa. Naona kwa sasa hashiki simu, akiwa sawa sawa tutaendelea naye. Tuendelee Magunga.
yeah, of course huu utaratibu mimi pia na huwa napenda kuona timu, yani natamani kuona timu zikifanya hivi.
Naam. Yeah.
Na unajua kila taasisi ina mikakati yake ya kibiashara.
Kwa hiki ambacho Simba msimu huu amekifanya, ndio unatamani iwe utamaduni huu.
Of course, yeah, na sina uhakika kama wanaweza kaendelea kufanya hivi.
Yeah.
Lakini hivi ndivyo ambavyo watu wengi huwa wanafanya. Na kila taasisi ina utaratibu wake wa kibiashara mkai. Mimi sizuii ama siwezi kushauri watu wasitengeneze jezi mpya kama kuna uhitaji ama kama kuna ulazima wa kutengeneza jezi mpya.
Yeah.
Kwa sababu yes, Young Africans inawezekana kwa msimu mmoja akawa na jezi 3 mpaka 4, unanielewa? Lakini mlengo wa kutengeneza jezi 3 mpaka 4 ni nini? Mlengo wa kwanza inawezekana ikawa ni biashara, lakini sababu zingine ni zipi? Kwa sababu hata ukienda kwa wenzetu Napoli ndani msimu mmoja anaweza akatambulisha jezi rasmi za mashindano na akaja akatengeneza jezi nyingine kwa sababu ya event fulani ama tukio fulani, labda wakihitaji kumuenzi Maradona kama ule msimu ambao wanachukua ubingwa.
Okay.
Kuna kampuni ameingia nayo mkataba ambayo ni mdhamini wa Napoli, wapo kifuani hapa ni MCS kama sikosei.
nadhani Mediterranean Shipping Company.
Yeah, walikuwa wanasherehekea mafanikio yao ya kibiashara baada ya kuingia partnership. Kila mtu aliona kuna namna ananufaika, so akatengeneza jezi mpya kusherehekea kile ambacho wamekifanya. Na mara nyingi hizo jezi mpya ambazo wanatengeneza idadi yake haiwi sawa na zile jezi kopi ya jezi ambazo walitengeneza kwa ajili ya msimu.
Yeah.
Wanaweza kutengeneza jezi nakala labda 2500, 3000, 10000, unanielewa, 30, 50,000. Lengo sio kumuuzia kila mmoja. Inawezekana wakapata watu wachache, lakini tayari wenyewe wamefanikisha ile tukio ambalo walikuwa wanataka kulifanikisha. Kwa hiyo nafikiri hata the same situation kwa Simba, msimu huu hawajaja na jezi mpya. Mimi nilikuwa ambacho nilikuwa nataka kufahamu, huu ni utaratibu ambao waliupanga mwanzoni kabisa makubaliano ya kimkataba, ama ni issue ambayo imekuja hapa katikati baada ya kuona okay, kwa nini tuenda kufanya production ya jezi mpya wakati tayari kuna mzigo ambao labda haujaisha? Kwa nini tusifanye branding ya kile ambacho kinahitajika na CAF and then hizo jezi zikaingia sokoni ili kuepuka hasara. Wakati mwingine sio dhambi, kwa sababu watu hawashindani kuzalisha jezi.
Watu wanashindana sokoni kutengeneza faida.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kama una jezi nyingi, hakuna haja ya kwenda tena kufanya production ya jezi zingine, na hata kama zingekuwa zimeisha, inawezekana Diadora wangesema sikilizeni, sisi hatuna muda tena kudesign jezi nyingine kwa ajili ya mashindano mapya. Inawezekana tuna mchoro kuelekea kwenye msimu unaofuata. So kwa nini tusipige copy ya jezi nyingine katika muundo huu ambao tuliutoa mwanzo, and then tukafanya branding, kwa maana tukaweka hizo logo za CAF, tukaweka our sponsors wapya, and then jezi ikaenda kuuzwa sokoni.
Yeah. Mi huwa napenda tukizungumza jambo, napenda kudonoa donoa sana.
Yeah.
Nikarejea katika taarifa ambayo Simba walitoa ni kama ifuatavyo kwamba uongozi wa klabu ya Simba kwa kushirikiana na mzabuni wa jezi kampuni ya Jerut Investment East Africa Limited unawatangazia wafanyabiashara wa jumla utaratibu wa kuweka pre-order kwa ajili ya jezi tutakazozitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika umeanza rasmi, na bei ya jumla ni shilingi 35,000 tu kuanzia pisi 240.
Yeah.
Haya, mambo hayo nadhani hapo umepata taswira. Kwa hiyo walioweka oda ya jezi kwa ajili ya michuano ya kimataifa, mwisho wa siku mwingine alitarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko, lakini ngome imekuja ile ile tu.
Na.
Lakini uzuri pia Simba msimu huu wametoa jezi nzuri. Wewe zilikuvutia, si ndio? Wakati Simba wanazindua jezi za msimu wa 25 26, sio mbaya, ni nzuri
Yeah. Yeah. Yes, ukikompea na misimu miwili iliyopita.
kabisa. Ya Simba ya msimu uliopita ya kimataifa ilikuwa kali sana ile jezi.
Na yeah.
Yes, kwa sababu ninayo
Nafikiri mimi nilipenda zaidi ile jezi nyeupe.
nyeupe kabisa
Yeah.
Wewe nayo nyekundu.
kabisa. Nyekundu, nayo nyekundu bana. Unajua mimi napenda rangi nyekundu.
Okay.
Yaani ni hobi yangu tu nyekundu yani. Popote pale ninapoona rangi nyekundu huwa naipenda kweli kweli, lakini hii haimaanishi kwamba mimi ni Simba wa kutupwa.
Yeah.
Inawezekana ikawa mimi ni Yanga wa kutupwa, Azamu ama Coast Union. Unajua Coast pia ni wekundu wale. Basi sawa, tuendelee. Nilikuwa naliweka sawa kidogo hapo.
Yeah, yani
Nasema Pomkai unajihami.
Umejieleza na kujitetea hapo sasa.
Naam, endelea Magunga dau. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ya ndio.
Umesoma hiyo taarifa. Kweli kuna wafanyabiashara ambao walitegemea kupata bidhaa mpya ama jezi mpya ambayo itakuwa na muonekano wa tofauti ama muundo wa tofauti na jezi ambazo zilizalishwa hapo nyuma. Na kuna watu tayari waliweka hizo pre-order kuhitaji huo mzigo.
Yeah.
Lakini wakati mwingine kuna mtu anaweza kukuta dukani kwake ana stock ya huo mzigo.
Yeah.
Unanielewa? Uwazi ni kitu kizuri sana.
Kabisa.
Tena mnaweza mkaifanya mwanzoni tu mwa msimu ikawa clear kwamba bwana, msimu huu sisi jezi yetu ni hii kwenye mashindano yote. Na ndio maana inanipa mashaka kuamini kwamba alikuwa ni makubaliano tangu mwanzo wa msimu au mwanzo wa makubaliano ya mkataba, kwa sababu zilitambulishwa kama jezi za mashindano ya ndani ama jezi mpya za msimu huu kwa ajili ya Simba kwa mashindano ya ndani.
Ndio.
Na inapokuja ishu ya kimataifa, ni sawa kuendelea kutumia jezi hizi hizi, lakini pia unawasaidia wafanyabiashara, kwa sababu kama mimi nina duka langu la jumla, naweza yani badala ya kuchukua piece 100 naweza nikachukua piece hata 300, kwa sababu najua hizi ndio jezi ambazo zitatumika kwenye mashindano yote.
Yeah. Yeah.
Mtu mwingine anaenda kuchukua piece 100 akitegemea kwamba bwana, itakapofika kipindi cha mashindano ya kimataifa klabu inaweza kazalisha jezi nyingine, kwa hiyo nitaenda kuchukua piece 100 zingine ili kutokuingia hasara. Lakini sasa inapokuja kutokea kwamba mtu amechukua labda mzigo ambao haukumtosha, amekuja kuweka pre-order, na of course huu utamaduni wa kuzalisha vitu vipya hapa kwetu umekuwepo kwa miaka mingi.
Yeah. Kabisa.
Kamanda anaweza akanisaidia kwa sababu yeye ni mkongwe kidogo.
Naam.
Na wakati mwingine tunapobadili utaratibu kama hivi, watu wanatakiwa kuzoea na wanatakiwa kuwa na mwendelezo. Inawezekana baadaye tukaja tukabadilisha tena utaratibu, na ndio maana nikakwambia inawezekana msimu ujao hiki kitu kisijirudia ama kikajirudia. Yaani bado mimi sina uhakika ni kwamba wameendelea kuuza jezi hizi hizi kwa sababu ulikuwa ni mpango, au inawezekana hizi jezi kulikuwa kuna nakala nyingi zaidi za hizi jezi, na ndio maana umeona hakuna haja tena kwenda kufanya production ya jezi mpya wakati tayari tuna mzigo ambao upo store, tunaweza tukaufanyia branding za CAF, kuweka sponsors, jezi kaingia tena sokoni.
Ndio. Yeah, na nimeona hapa za ambazo alizindua awali Jerut alikuwa chini hapa ya kifua logo yake, lakini hizi mpya iko huku.
Yeah. Muonekano ume
Yuko kushoto hivi sasa logo yake ipo kulia, ipo kulia.
Logo ile ilikuwa chini hapa na hapa chini amekaa Mo. Kwa hiyo sawa, mabadiliko tu ya upangaji wa logo.
Yeah.
Anyway, hili tuliache, tumeshalimaliza.
Yeah.
Cha msingi zaidi, wanasimba, mzigo huo hapo, nunua jezi, uweke historia yako kwamba msimu wa 25-26 basi mechi yetu ya kwanza na Petro de Luanda nilivaa jezi ya kimataifa ya mnyama Simba.
Na hata wale ambao hawakununua mara ya kwanza, hii ni nafasi yao kwenda kununua jezi.
Kabisa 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 kabisa.
Yeah.
Ahmed Ally.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.